Ebana, karibu sana mtazamaji, kwa uzuri sana. Kumeibuka na sakata ambalo sasa limekuwa ni endelevu, wachezaji wanaondoka kwenye vilabu vyao. Tulianza kumwona Faisal Salum, tukaona wachezaji wengine kama Prince Dube, tukaona kadhalika wa kadhalika, na wakati huu ni swala la Kibu Dennis Prosper ambaye naye anatajwa kutimka Msimbazi baada ya kutoonekana mazoezini na kuonekana amesafiri huko Ulaya. Ebana, hatari kweli kweli. Sasa tukutane na Simon Patrick, mwanasheria huyu kutokea pale Yanga ambaye cheo chake ni mkurugenzi wa sheria. Anazungumza nini kuhusiana na swala hili na anashauri nini kuhusiana na changamoto ambayo inakuta wachezaji kutoroka kwenye mikataba yao ama timu zao? Simon anatuambia kwamba hizi changamoto za wachezaji wenye mikataba kutoroka timu zao ni matokeo ya ushabiki na wachambuzi wetu. Kwa sasa kuna wimbi la wachezaji kutoroka na wengine kuwa na mikataba na timu zaidi ya moja kwa madai kwamba hawana furaha na wanaenda kutafuta fursa bora zaidi. Ushauri wangu kwa Baraza la Michezo Tanzania ili kuokoa soka letu ni kuweka kanuni inayolazimisha mchezaji yoyote mwenye mkataba akihama kutoka klabu moja kwenda nyingine lazima kuwe na mkataba wa uhamisho, yani transfer agreement, au mkataba wa kusitisha kwa pamoja, yani mutual termination agreement, uliothibitishwa na Baraza la Michezo na kulipiwa ushuru wa stamp, yani stamp duty. Mchezaji au timu yoyote ikikiuka, basi mchezaji huyo asipewe kibali cha kucheza nchini, period. Bila hatua hiyo, migogoro ya wachezaji wenye mikataba haitaisha kamwe na TFF itaendelea kulalamikiwa bure. NB, kwa kuwa tulishakubaliana kama mchezaji hana furaha aruhusiwe kuondoka, rasta asiguswe, acha ale maisha. Anamaliza hivyo Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria pale Young Africans, na akaungwa mkono na Yeriko Nyerere, jasusi huyu, akisema nakubaliana sana na maoni yako wakili msomi na mtani wangu Simon Patrick. Una maoni gani juu ya kumaliza sakata hili la wachezaji kuzikacha klabu zao na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine ambapo wanaamini kwamba kutakuwa na marisho bora zaidi? Basi bana, wanaweza kushiriki na sisi kwenye ujumbe mfupi wa maandishi.